Mbombo ngafu. Mgonile bandu bakyala. Karibuni katika kipindi cha babu. Nimefurahi na nimefurahi na nimependa kuwaona. Furaha, hujaleta maji yangu. Siku ya leo tumekuja na kitu kizuri. Asante. Sasa ufunguepo.
Nimelegeza.
Leo babu atawafundisha somo zuri linasema kusimama imara. Kusimama imara. Ndio wangapi wamewahi kusimama? Tushushe mkono. Kwa kufungua kipindi chetu cha siku ya leo, tufumbe macho tuombe. Isaka tuipute. Mtakatifu, mtakatifu, Baba Mungu wa mbinguni, ukawe pamoja nasi, ukatuongoze. Hatuna mengi ya kuomba zaidi ya kukushukuru. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Kisa chetu cha leo kinasema kusimama imara. Kusimama nini? Imara. Kisa chetu cha leo kinawahusu watoto wanne. Mtoto wa kwanza aliitwa Johni, mtoto wa pili aliitwa Gwamaka, mtoto wa tatu aliitwa Emily na mtoto wa mwisho aliitwa Angela. Hawa wote walikuwa wanasoma darasa la tatu na walikuwa wanasoma, na kwenye shule yao ulikuwa ukishindwa kufanya mtihani wanachapa, ukifeli wanachapa. Ikawapelekea hao watoto kila siku, kila muda, kila wakati wanatumia kufanya mitihani, wanafanya nini. Sasa mwalimu akatoa mtihani siku moja, akasema huu mtihani atakayepata chini ya 70 na mchapa. 70 ni maksi kubwa kipindi hicho, ukijitahidi sana umpata 12. Sasa alipoweka deadline ya kupata 70, vijana wote wakasema kiara tutule, maisha haya magumu, tusaidie tufaulu mtihani. Basi wakiwa siku moja wanasoma, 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 mmoja akatoa wazo. Angela akamwambia, jamani, mimi nina wazo. Tukikaa kwenye mtihani, mmoja atakaa mbele, mmoja atakaa nyuma, mmoja atakaa kulia, mmoja atakaa kushoto. Tukikaa pale tutakuwa tunaangalia. Ukitaka kujua kama jibu ni C, unashika sikio. Unashika nini? Sikio. Ukitaka kujibu ajibu ni A, unafanya hivi. Unafanyaje? Unafanya hivi. Ukitaka kujua jibu ni D, unashika kitambi. Unashika nini? Kitambi. Na ukitaka kujua jibu ni nini? Ni C. Nilisema C, unashika nini? Basi vijana hawa wakaingia kwenye mtihani. Lakini kabla hawajaingia mtihani, wawili wao wakaanza kuwaambia wenzao, jamani, maamuzi tuliochukua ni maamuzi mabaya. Ni maamuzi mabaya kabisa. Mungu wa mbinguni anakataza. Mungu anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Yaani usimwambie mtu yeyote uongo. Lakini wale vijana wote wakang'ang'ana kusema uongo. Wakang'ang'ana kusema uongo. Lakini Mungu si Asumani. Wawili wakasema sisi hatutadanganya kwenye mtihani. Wale wengine wakasema sisi tutadanganya kwenye mtihani. Kwa hiyo wale watoto wote wakatofautiana itikadi. Wengine wakasema tutadanganya. Wengine wakasemaje hatutadanganya. Kwa hiyo walipokuwa wote wametofautiana zile itikadi, maamuzi yakawa ya aina mbili. Ngapi? Aina ngapi hizi? Aina ngapi? Fula kopo la maji.
Hapa baba.
Nisogeze hapo, mbona la leo kubwa?
Ndo nzuri ili usichoke. Takufuene baba.
Ese, kila tutule. Jamani. Jamani, hata pole kwa babu naumwa. Sasa tunaendelea. Nimeishia wapi? Nimeishia pale ambapo nilisema kwamba waligawana maamuzi mawili. Wawili wakaenda kudanganya, wawili wakakubaliana kusema ukweli. Nataka niwaambie walipofanya mtihani, wale wawili waliosema ya kwamba sisi tutadanganya wakapata chini ya 70.
Lakini wale walioamini na kufanya kazi kwa juhudi, kwa nguvu, kwa imani na kwa kila kitu, Mungu akawabariki maisha yao, wakafaulu, wakapata 70. Sasa hizi mmoja ni daktari, mmoja ni nani? Ni injinia. Napenda kuwaambieni watoto wangu wadogo na wajukuu zangu wadogo mliopo hapa ya kwamba Kristo anatupenda. Kristo anahitaji tuwe pamoja naye. Kristo anahitaji tumsogelee. Utakutana na mambo mengi ya ajabu humo njiani. Wengine watakwambia wewe mtoto anza kulewa, wengine watakushauri wewe anza kunywa bangi. Eti kunywa bangi. Hivi bangi wanafanyaje? Kule kumietu tukuti kupepa kukoma ngambo. Kwa hiyo wote watashauri kufanya kila aina ya jambo baya, kila aina ya jambo ambalo halifai. Lakini sisi kama watoto ambao tuko hapa, Kristo anahitaji tutoe maisha yetu kwake. Kristo anahitaji tusidanganye. Mweza kwa kukwambia sasa tunaenda kuiba maembe, mnaenda kuiba maembe alafu unaficha au hausemi. Hiyo ni dhambi. Kristo Yesu hakuchagua kudanganya. Na kisa cha pili cha leo kinatokea katika Biblia. Kwenye nini? Biblia. Mbinguni Mungu alimuumba malaika mmoja akiwa mkamilifu. Malaika alikuwa mzuri, malaika anang'aa, malaika anapendeza. Yule malaika akamuita jina lake Lusifa. Lusifa alikuwa ukimenye Lusifa. Sasa Lusifa, yeye Lusifa alikuwa ni kijana ambaye wakimwambia Lusifa acha kudanganya, acha majivuno, acha jeuri, Lusifa yeye akawa anakataa. Akasema mimi nitakuwa zaidi ya Mungu, nitakuwa zaidi ya Mungu, nitafanya kitu fula maji.
Haya baba. Haya hapo.
Walipo tumeishia wapi?
Walipodanganya.
Lusifa akasema mimi nitakuwa na kiti kikubwa kuliko Mungu. Akaanza kuwadanganya, akawadanganya malaika mmoja mmoja, akawadanganya, akawaambia kwamba Mungu ni mbaya. Nusu ya malaika wakamchukua Mungu. Siku hiyo ikatokea vita kubwa mbinguni. Vita hii kubwa ilichukua muda mrefu kupigana, hatimaye Mungu akashinda. Baada ya Mungu kushinda, shetani na malaika zake wakatupwa duniani. Na wenyewe kazi yao kubwa duniani ni kutafuta watoto wanaodanganya, ili siku za mwisho anapokuja Mungu anawachukua watoto wazuri, anaenda nao mbinguni, wale pale wabovu wote wanachomwa moto. Fundisho letu watoto wa siku ya leo, tuchague kuwa waaminifu hata kufa. Kwani ukisoma kitabu cha Biblia, maandiko matakatifu, wefula, naomba Biblia haraka haraka, muda unaenda fula.
Hii hapa baba.
Dawa zangu za amoxicillin.
Maji haya.
Fula.
Naam.
Fula.
Ndiyo baba.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 10 kinasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mujaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kubali leo hii kutodanganya. Kubali kutoa maisha yako kwa Kristo. Ni watoto wangapi wanasema ni jioni ya leo kwamba Mungu tusaidie, mbele ya babu anaenda kuomba, tusije tukadanganya, tusije tukawa waongo.
Tusije tukawa matapeli, tusije tukawa waizi. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Mungu wa mbinguni anawaona. Tumechagua kuwa waaminifu. Somo letu la leo, kamwe hatutakubali kudanganya wala kukubali kutenda dhambi. Tuombe. Baba wa mbinguni, unaona vijana wako wanakuja mbele zako, kwani wewe ndio msingi wao wa imara. Mungu ukawe pamoja nao, ukawaongoze, ukawapiganie, ukawaguse katika maisha yao, kwani vijana hawa bila wewe hawawezi. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Jamani, kwa siku ya leo babu amechoka, tunaishia hapa, tukutane kesho.